Na mtazamaji wa Trend TV, mmoja kati ya mashabiki wa Harmonize Konde Boy, huyu hapa anafahamika kwa jina la ABIKUBANGA, amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni kumhusu Haji Manara. Na ABIKUBANGA bwana ameeleza kwamba sasa hivi bwana kuna kama vile kuna wingu jeusi ambalo linamwandama Haji Manara. Kila siku amekuwa tu ni mtu wa kukosana na watu, kila siku amekuwa ni mtu wa kuomba radhi, kila siku amekuwa mambo yake hayaendi vile ambavyo inavyotakiwa, tofauti kabisa na kitambo kile. Alikuwa ni mtu fulani hivi mambo yanaenda, lakini alikuwa yuko very low key, lakini siku hizi anatamba sana, anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Basically sana sana anazungumziwa kuhusiana na vitu vibaya vya kiovu. Kwa hiyo ABIKUBANGA bwana amelizungumzia swala hilo, nataka umsikilize hapa.
Kakaangu Haji, yani toke ulivyotoka Simba sasa hivi umekuwa mtu wa kudhalilika mitandaoni, kila siku wewe ni mtu wa kuomba radhi tu, umeshaelewa bwana. Yani toke ulivyotoka Simba kwenda Yanga umekuwa ni mtu wa kupishana na upepo upepo tu, umeshaelewa. Maana sasa hivi Simba anafanya vizuri, anaenda kwenye kombe la shirikisho. Umeenda Yanga, Yanga alikuwa anafanya vibaya, ulivyofungiwa tu usemaji, Yanga wakaanza kufanya vizuri na wenyewe wakaenda fainali ya shirikisho. Sasa hivi umefunguliwa, majanga yameanza tena. Kila siku wewe ni mtu wa kudhalilika mitandaoni, mambo wewe ni mtu wa mapenzi siku hizi, brand yako imeshuka. Kakaangu, jitathmini, kama inawezekana fanya turudi ubaya ubwela, ndio chama lako kaka. Huko Yanga unaonekana wewe mamluki, ndio maana visa viishi kila siku, umeshanielewa bwana. Fanya urudi Msimbazi kaka, ubaya ubwela.
Yeah, so hayo ni maoni ya ABIKUBANGA kwa upande wake. Ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje hilo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.